Mbona hii maisha nayoishi sio yangu? Mbona mimi ni mpambanaji? Mbona ninapopambana lakini sioni mapato? Mbona ni kitu gani mimi nilichokifanya? Mbona nashinda tu nashindia tu kuwa maskini? Ni wakati wa kutoa mikono kwa mfuko nipambane. Mungu, naomba unitangulie, naomba. Nakuaje mzee?
Poa sana.
Ah, naona siku hizi, kwani siku hizi umekuwa fundi fundi nini?
Hapana, napelekea mafundi hapo kwangu atengeneze keja yangu iwe smart kidogo.
Sasa sikiliza mzee, mimi hapa maisha yangu mwanangu amekuwa noma sana. Yaani napokumbuka mamangu nimemwacha kwenye hali mbaya, wadogo zangu bado wako shule, mambo yangu yamekuwa mabaya. Yaani sijui naweza, yaani sijui hadi nazungumziaje. Sasa mwanangu, mimi hapa niko mchakato kutafuta kazi. Hata sasa hivi nataka niende kwa kampuni fulani hapo, nione 1 2 1 2 kama naweza pata kazi nini. Nione, unaona maisha bado hapa mjini usipokuwa na kazi, I say inakuanga haikai mambo fiti. Mimi natamani kukuada kama wewe mzee.
Hata mimi sasa na nitakuwa bega kwa bega kusaidia kutafuta kazi, kwa sababu ukishapata kazi utasaidia mama yako, wadogo zako, hata we maisha yatakuwa sawa kama mimi ninavyoishi, japo hata mimi si vingi kivile.
Ah, sawa mzee, mimi nitashukuru. Sasa si wewe pelekea mafundi hapo, tutaongea baadaye.
Na ina shida. Sawa sawa.
Oho, kumbe huyu jamaa ni mjanja, anataka kuanza kufanikiwa. Eti nimtafutie kazi mimi, sasa nizidi eh?
Ah, nakwaje mzito?
Ah, ni aje? Fiti sana.
Ah, unatoka saa wapi?
Natoka huku mitaa, nataka niingie kwa nyumba hapo nipige maji nione vile kunakuwa.
Aisee, mimi nimechoka sana. Nimetoka hiyo masaa tumeachana, nimetafuta tafuta kazi nini, japokuwa watu bado hawajaniamini amini nini, wanaangalianga CV zangu, wakiona siko poa watanipatia kazi, wamesema watanipigia simu. Ah, kuna ananipigia. Kuna namba hapa inanipigia.
Namba ngeni tena.
Namba ngeni. Hello. Ni mimi Kiondo. Haki ya Mungu. Ah, nimeshukuru sana, mbarikiwe sana, Mungu awabariki. Sawa, kesho asubuhi nitafika hapo. Sawa sawa. Ah, alhamdulillah rabbil alamin, asishukuru Mungu kafili. Yaani nakwambia mzee, hii simu inayomaliza kunipigia sasa hivi inatoka kwenye kampuni moja inaitwanga KMT. Hiyo kampuni ni nzuri sana. E Mungu asante. Naenda kuona mamangu akifurahia, naenda kuona babangu akifurahia, naenda kuona wadogo zangu akifurahia. Yaani kwa ujumla familia yangu inaenda kufurahia. Aisee, nimeteseka sana kutafuta kazi. Ah, yaani hii namba inayonipigia sasa hivi inatoka kwa hiyo kampuni, na hii kampuni ni nzuri sana, na mimi naenda kufanya kazi kwa upasavyo, kwa yaani kwa nguvu zangu zote nihakikishe kampuni inanikubali na mimi naikubali. Ah, mzee, mimi nimefurahia sana.
Hata mimi nimejaribu kukusaidia kutafuta kazi huku na huku, japo sijapata. Umepata kabla ya kupata kwangu, lakini Mungu hawezi mwacha mja wake hivyo.
Na tumesema aje hapo mbele?
Mungu hawezi kumwacha mja wake
Kweli Mungu hawezi acha mjakazi wake. Sasa fanya hivi, mimi acha nifike hapo, wewe tutabonga baadaye.
kabisa. Ehe. Haina shida ndugu yangu.
Oho, umeanza kuchanuka kiakili. Sasa nitakuonesha.
Saa hii wewe huwezi kutoboa, lazima nitaharibu. Ngoja.
Hello, habari? Unaongea na Kiondoo? Naongea na manager kutoka KMT. Okay, samahani nilikuwa nawafahamisha nimekuwa busy sana, sitaweza kufika kwa sababu nimeitwa mahali kufanya, kuna jambo fulani tu la kifamilia yani naenda kufanya. Kwa hiyo hiyo kazi interview sitafika. Yeah, shukran. Kifanya najua sana.
Inakuwaje mzee?
Safi sana, ukoaje?
Uko fiti?
Uko poa?
Saa hii asubuhi aje?
Ah, nilikuwa nakuja kwako.
Ah, ya, noma sana. Na mimi nachukua hapo ka breako kwanza.
Ehe.
Hapo si unajua lazima nafika kwenda kwa ile shughuli hivyo.
Ah, acha, acha.
Ah, kwani kuna nini?
Acha. Njoo. Njoo nikwambie. Acha.
Kuna nini ozi?
Acha, kuna mazuri. Njoo. Sikiliza nikwambie. Mimi niko na dili la kwenda Amerika. Achana na swala la kwenda interview sijui wapi, pesa iko huko.
Ah, Amerika tena mimi niende Amerika?
Sio.
Ah, sasa ni deal wanalipa how much?
800,000
800,000.
Per month. Per month. Usipotumia akili itakutumia.
Kwani wewe nani amekuconnect hiyo job mzee?
Wacha, mimi ni connector. Mimi ukiniona ni connect.
Lakini mimi nakukubali I say. So, mimi hata naachana na hiyo kazi mzee. Mimi naachana na hiyo. Acha kwanza niwapige simu niwaambie wasinani.
Ah, wapigie tena wanini?
Sinawambia ni sinani.
Hakuna kazi. Wacha, wacha. Hakuna kazi hapo.
Ah, ni sawa basi. So harakati ma passport manini yeye ndo analipa mimi jua sasa hii mimi naye niko mbaya mzee.
Wacha maneno hiyo, yeye ndio kila kitu. Ah,
Ah, mimi ndio maana nakukubali mzee. Kama mimi najivunia sana kuwa na rafiki kama wewe. Yaani wewe ni zaidi wa ndugu yangu.
hata mimi pia.
I love you so much. Ah, nani? Yes boss. Mimi tena? Ah, mimi sijafanya hivyo. Hakuna sijawahi piga hapana. Hamjanikosea, najua. Like mimi sijapiga simu. Kitu yenye inanishangaza mimi sijapiga simu huko. Fanya aje nifuadie hiyo namba. Inataka kujua ni nani, in case inaweza kuwa naijua. Sawa sawa, nitashukuru. Sawa. Yaani watu wako ati mimi nilipiga simu kwa kampuni nikamwambia
Wacha, hakuna kazi, hakuna kazi hapo. Sasa wewe
hebu kidogo kidogo. Hii namba ni nani? Yenye inaishanga na 78. Mzee, wewe ndio ulipiga kwa hiyo kampuni?
nilikwambia.
Ah, wewe ndio ulipiga kwa hiyo kampuni kuambia sitaki kazi eti nimeenda ushago.
Sasa mimi nitatoa wapi namba zao?
Si ndio nashangaa ulitoa wapi namba? Si ndio hii namba yenye wamenitumia?
Mimi hata siwa.
Hizo namba si ni yako? Si ndio hii hapa hadi Yesu unaona? Ndio hii hapa. Hadi ukifinya hapo uende inaingia kwa save. Nimekusave.
Wewe ni ndugu yangu.
Hakuna undugu kama huyo. Kama undugu ni hivyo, wewe ulikuwa rafiki, hakuna undugu hapo. Unakuja unanichomea aje mzee?
Urafiki wetu ni kama ndugu.
Sasa nikuulize mzee. Mimi na wewe tunachangia ushago. Mimi na wewe tuko majirani ushago. Mimi na wewe si tumepatana hapa mjini? Sasa chuki ya nini?
Mimi hata sijui hiyo maneno.
Chuki ya nini? Yaani mzee tumepatana hapa mjini kuliko tushirikiane tutafute pesa si wote. Tukase kaone sura mbaya kufa utaki. Yaani mtu tumepatana mjini afu unanichukulia tu wivu, wivu tu bure. Acha niwapigie hata niwaambie.